Let's pray for the word. Father, in the name of Jesus, I thank you this afternoon. Thank you, Lord, for the word that I'm about to share. Guide me and anoint me for the same, for the glory and honor of your name. In Jesus' name do I pray. Katika Mathayo 6 mstari wa 24 ndio naanza neno hili. Mathayo 6 mstari wa 24, mtafuatana pamoja nami ili tuweze kuelewa pamoja. Karibuni sana nyote, karibuni nyote katika nyumba ya Bwana, na ningetaka tu amwambie mwenzako, pastor amekukaribisha tena katika nyumba ya Bwana. Praise the name of the living God. Neno la Bwana linasema hivi, mstari wa 24, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mule nini au munywe nini, wala mili yenu mfae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yetu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kuliko hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua awezaye kujiongeza kimo cha hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, haifanyi kazi wala haisokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivyo majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho haipo, hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana haya yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anayajua ya kwamba mnahitaji haya yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana amekuwa akinihimidi katika moyoni mwangu ya kwamba tutafute ufalme wa mbinguni, na jambo la pili tutafute haki ya huo ufalme ama haki yake Mungu. Yesu akazungumza na wanafunzi wake akawaambia hivi ya kwamba hatuwezi kutumikia mabwana wawili, kwa sababu tutaweza kumchukia mmoja ama na tumdharau mwingine. Yawezekana tuweze kukosa kufanya yale inahitajika katika mabwana hawa wawili. Na Bwana akawa akinizungumzia ya kwamba watu wamekuwa na shughuli nyingi mno kutafuta ama kutumikia Mungu wa ulimwengu. The Bible says that in English that you cannot serve God and mammon. Mammon alikuwa mungu wa pesa. Ndio Mungu alikuwa anaabudiwa kwa ajili ya pesa. Na Bwana anasema ya kwamba hatuwezi kamwe kutumikia Mungu na tumitumikie Mungu wa pesa. Lazima tuchague mmoja ule tutakayetumikia.
Na neno hilo ambayo tumesoma ni neno tunalijua sana, ya kwamba Yesu akasema ya kwamba kwanza tutafute ufalme wa mbinguni na haya mengine yote Bwana atatuongezea. It is just an addition of what God wants to do to us. Praise the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Na neno la Bwana inasema ya kwamba Suleimani na fahari zake zote hakufikwa uzuri ama hakufikwa nguo kama ua moja. Bwana wetu apewe sifa sana. Na kwa hivyo ni kusema ya kwamba yani fahari yote ya Suleimani alikuwa naye, ambaye watu walitoka mbali mno kuja kuona ni nini fahari ya Suleimani iko. Suleimani alikuwa na dhahabu. Biblia inasema dhahabu kwake hazikuwa kitu ya kuangalia. He had so much. Sio ilikuwa nyingi. Alikuwa ametumia hata kiti chake kilikuwa kimetengenezwa na ivory. Sijui aliua ndofu ngapi kutengeneza kiti chake. Alikuwa na vitu mingi, watu walikuja kuangalia. Ile nyani alikuwa amesileta kule kutoka Afrika na zingine. Kuna vitu mingi Suleimani alikuwa nazo zilikuwa zinatisha ulimwengu. Lakini neno la Bwana inasema katika hali hiyo yote Suleimani hakufikwa kama ua moja la kondeni. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wewe, Biblia inasema Bwana anakujali kuliko maua, kuliko hiyo maua ya kondeni ambaye leo iko na kesho haiko. So alafu tuangalie ndege wa angani. Neno la Bwana inasema ndege wa angani hawalimi, hawaweki kwa store na hawasumbuki kwenda kukusanya, lakini Bwana anawalisha kila siku. Glory be to God. Na hiyo si kusema tusiende kutafuta. Anybody that is lazy, the Bible says ikuwa hufanye kazi usikule. Kwa hivyo ndege, they are not lazy. Na tangu Bwana nipe ujumbe huu, nimekuwa nikisikiliza ndege pale kwetu, na ninajua ni town, kuna ndege saa 11 imebaki dakika 15 ndio inaanza kuimba, na labda wakati huo wewe umelala. Yani, na hiyo ndege Mungu ameisumbukia. Hiyo ndege Mungu amesumbuka kile itakula siku hiyo. Baada ya uimbaji huo, haikai kwa kiota yake, inatoka na kwenda kutafuta. Praise the name of the living God. Na inajua itakuta pahali chakula na itarudi ikiwa imeshiba. Praise the name of the living God. Hivyo ni kusema ya kwamba katika huu ufalme kuna kile chochote tunayetaka, tukiutafuta kwanza, ile masumbufu tunakuwa naye ya kila siku itakuwa imeondolewa. Glory be to God. Kwa sababu Bwana anajua ukiamuka asubuhi kuna vitu lazima uwe nazo kama mwana wa Mungu. Kuna kitu lazima uwe nacho. Neno la Bwana inasema katika Waefeso 1, katika Waefeso 1, haleluya, Waefeso 1 mstari wa kwanza. Tukianza hapo mstari wa kwanza, hebu niangalie hii Biblia ya Kiswahili. Waefeso wa kwanza, Efeso 1, sorry, hakuna Efeso wa kwanza, Efeso ni moja. Efeso 1 mstari wa pili nasema, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba wetu na kwa Baba na kwa Bwana Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Nataka kukuhakikishia ya kwamba hili ni neno la Mungu. Linasema ya kwamba tumebarikiwa na baraka zote. Sikiliza tena, tumebarikiwa na baraka zote za ulimwengu wa rohoni katika Kristo Yesu. Praise the name of the living God. Na ikiwa sisi tumebarikiwa na baraka zote za ulimwengu wa rohoni, lazima tujue huo ulimwengu wa rohoni tunaweza kuushika namna gani ili tuweze kushika hizo baraka zikaweze kuwa zetu. Praise the name of the living God. But one thing I want to assure you, you are blessed. Glory be to God. Mwambie mwenzako umebarikiwa na baraka zote za ulimwengu wa rohoni. Hallelujah. Umebarikiwa na baraka zote za ulimwengu wa rohoni. Na hebu niseme kitu hapo, unaweza kusoma hiyo yote baadaye. Neno la Bwana linasema ya kwamba hakuna kitu kilifanyika ulimwenguni huu bila neno la Mungu. Akasema na kuweko na kukakuweko. Praise God. Katika kitabu cha Mwanzo neno linaonyesha vizuri. Bwana akasema kuwe miti, ikaweko, kuwe bahari, ikaweko. Glory be to God. Na Biblia inasema zile zote, hakuna kitu iliumbwa na something tangible. Hakuna kitu iliumbwa na kitu tangible apart from mwanadamu mwenyewe. Glory be to God. Na ilikuwa zote katika ulimwengu wa rohoni. Yeye ni kusema na inatendeka. Glory be to God. Na sisi ni wana wa Mungu na baraka hizo siko katika huo ulimwengu wa rohoni. Mzee Abraham katika Warumi 4 mstari wa 17 akasema alimwamini yule ambaye anasitaja ama anasiita vitu ambaye hafimo kama ziko. Praise the name of the living God. Aliamini, he believed in him that caused those things that are not as if they are. Praise the name of the living God. Na hizo vitu ziko katika ulimwengu wa rohoni, ni zetu. Glory be to God. Lakini Abraham akajuana na Mungu, akaitwa rafiki ya Mungu, akajua kuziita zile hazipo kama ziko. Akaonyeshwa nje, akaonyeshwa nyota, akaonyeshwa mchanga, akaambiwa uzao wako utakuwa kiasi hiki. Akaamini hivyo ya kwamba itatendeka. Praise the name of the living God. This 2020 kuna kitu ilikuwa inaitwa Vision 2020, sijui kama mnajua kile ilikuwa nasema. Vision 2020 ilikuwa naongea World Health Organization walikuwa wameamua katika mwaka wa 2020 watu hatakuwa wanapoteza macho yao, yani they will have dealt with all manner of blindness in the world. So they called it Vision 2020 ambaye ilitoka 209. Sasa 209 is it, eh? Ya 209, miaka 20 imeisha, lakini watu wangali wanakuwa wenye hawana, wengine ni vipofu. Lakini Bwana ndani yangu akaweka ya kwamba sisi huu mwaka ilikuwa inaitwa Vision 2020, vision zetu zitafunguka, tutaona kile Mungu anavyosema. Praise the name of the living God. Hallelujah. So Biblia inasema